Yaani mimi sio kuzalilika vile. Mimi sio kupika sokoni kila mtu ananyoshea vidole ananicheka. Mage ni jina kubwa. Nimetoka huko Sumbawanga kila mtu ananiheshimu. Kila mtu ananiogopa. Bibi yangu hakuniacha kizembe. Ninavyokuja hapa mjini nilitoka vizuri kule nyumbani. Yaani mimi mtoto mdogo kama Amina. Yaani Amina mimi anasubutu kuugusa mwili wangu. Unasubutu kuugusa mwili wangu. Unataka kuniletea mimi ujinga? Unanizalilisha mimi sokoni. Ukijua unaniweza. Bado hujaniweza. Hakuna anayeniweza.
Halo.
Mambo mme wangu.
Poa, mambo vipi?
Fresh, habari yako?
Niko good kabisa, sijajua wewe mke wangu.
Mimi niko poa, nilikuwa naomba nionane na wewe leo, nimekumisi.
Nimekumiss pia lakini kwa leo haitawezekana maana kuna sehemu nataka niende kidogo.
Sawa, ni muda mfupi tu.
Hapana. Kuna misha ambayo naifuatilia. Afu then nikirudi ndo nitakupigia simu ili tuje tuongee vizuri.
Usinifanyie hivyo bana, wateja wananiboa.
Please. Natambua hilo. Natambua kwamba unanipenda. Oh, baby. Vipi? Mbona mapema sana? Why? Kuna tatizo?
Hapana Saksi, hakuna tatizo lolote lile. Ni vile nimekumisi. Leo asubuhi nimeamka nimeboeka, kwa hiyo nimeamua nije niliwaze.
Sawa. Karibu.
Asante.
Mai. Umenimiss kweli au unaniongopea tu?
Nimekumisi kweli.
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 Subiri, subiria wewe. Zima muziki. Ngoma imeisha. Rukia! Wewe Musa! Leta mzigo mwingine, fanya haraka. Yaani shoga yangu, kindi ya leo imeiva.
Kama unavyonijua shoga yangu, sinaga shombo kwenye sekta kama hii. Sio mchujo, sio kindi, sio banana, sio komoni, wala sio mbege. Hii ndo kazi yangu.
Sasa sikia nikwambie shoga yangu. Mimi hapa nimekuja na mchongo. Mchongo ambao unabadilisha maisha yako.
Hapo kwenye maisha hapo. Shoga yangu, mpaka nipo huku ni changamoto za maisha. Kwa hiyo unaponiambia unataka kubadilisha maisha yangu, mimi sielewi unazungumzia nini. Kwa hiyo nakuomba tu nenda kwenye point ili mimi nikuelewe.
Unajua Rukia, wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani nimezunguka vilabu vyote hapa mtaani, sijawahi kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Sasa sikia Rukia, yaani uzuri wako wewe ni wa kupiga upepo huko magorofani, upepo mzuri. So kila siku tu napigwa na moshi, upepo wa komoni.
Hebu acha kunifurahisha bwana Mage. Mbona sikuelewi? Nenda basi kwenye point shoga yangu.
Najua mimi mwenyewe huwaga nakumisi sana. Ila sina imani umenimiss kweli au unanienjoy tu.
Hapana baby, nimekumisi.
Umenimiss kweli?
Ndiyo.
Kweli?
Yeah.
Nikuulize kitu?
Ndiyo.
Je, utanijibu?
Ndiyo.
Unanipenda?
Ndiyo, nakupenda.
Unanithamini?
Ndiyo.
Okay, niambie ni kitu gani ulichomiss sana kwangu, ni kitu gani?
Kila kitu.
Kila kitu.
Ndiyo.
Kweli?
Yes.
Shika moyo wangu. Umeona hapo dunda? Umeona? Yaani ndani ya moyo wangu nimekupa nafasi ya pili kutoka mamangu mzazi.
Kweli.
Sure, niamini kwamba nakupenda sana. Na siwezi kukuchiti, kuja kukuacha. Labda nije nife.
Nikwambie kitu Saxi.
Yes, my darling.
Kiukweli napokuwa na wewe najihisi ni mwanamke mwenye bahati sana, kwa sababu nimempata mwanaume sahihi katika maisha yangu. Najua kabisa wewe ndo mtu ambaye unaweza kuniliwaza mimi. Hata siku nikidondoka, mtu wa kwanza kuniokota utakuwa ni wewe. Nakupenda sana Saxi.
Wow.
Subiri kwanza. Hey, shoga yangu mimi hapa. Kuna mwanaume anasumbua akili yangu, anasumbua akili yangu.
Ni kibwana gani hicho tena kinachokusumbua wewe Mage?
Na shoga yangu wewe haumjui. Mimi hapa nitakupeleka utamuona. Nakuweka pale tupige hela.
Sawa. Na vipi kwenye hilo dili unanipa shilingi ngapi?
Yaani kuhusu pesa. Yaani pesa ndo siwezi kabisa kabisa. Yaani pale pesa chafu. Kwa mwanaume ana hela yule wewe. Yaani shoga yangu hivi utakapo uvae, wewe utakapo waumu. Sasa wewe ndio utakuwa unanipa mia kwa sababu yule mwanaume atakuwa anakupa wewe hela. Akikupa wewe na mimi unanigawia.
Sawa, usijali shoga yangu. Kuanzia sasa nakusikiliza wewe tu.
Sasa shoga yangu mimi shangaa nakupa mchongo. Wewe ukafika kule ukamwaminia ukanichiti. Sasa nakupa michongo na ngeuka. Mimi sikamili kabisa kuzalilisha mimi. Kwa mimi shoga yangu saizi na hela. Kalete common nyingine. Yaani hapa wote hawa nimewalipia mimi. Kunyweni mimi nalipa, kunywa, msiogope, mimi ndo tajiri. Mage mwenyewe. Kunywa, kunywa. Kunyweni, kunyweni, kunyweni.
Baby, simu naita ungepokea.
Yes. Achana naye bana huyo. Msumbufu kinoma yani.
Pokea umsikilize ujue mtu ana shida gani.
Si unajua juzi nilikwambia kwamba pikipiki yangu huwaga inanisumbua sana. Kwa nikawa nimeiacha gereji pale. Yule mshikaji akanirekebishia, aliponirekebishia ila yake sikubahatika kumpatia kwa muda ule maana nilikuwa sina. Kwa hiyo ndo ananisumbua sasa hivi. Sasa hiyo simu nikipokea hivi nikusikilize wewe nimsikilize yeye?
Sawa.
Wewe ndo wa muhimu kwangu. Wewe ndo kila kitu kwangu. Au unataka nipokee simu nikuache wewe? Okay, basi ngoja tucheze part. Napokea simu naongea naye masaa 3 kwa kumdanganya tu.
Hapana baby, acha.
Kwa nataka nitoke naye.
Ndio.
Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Unanipenda kweli? Oh, baby.
Baby, kuna mtu anagonga, kamsikilize.
Ni majirani hao. Achana nao.
Lakini bibi ungemsikiliza ujue ni nani.
Sasa baby, kwenda kumsikiliza nini? Huu ni muda sasa kupumzika mimi na wewe. Baby.
Saksi, wewe ni nani? Kwa nini hutaki tumfungulie mlango?
Majirani hao. Nimeshakwambia wanataka kuniazima vitu, ni majirani hao.